Ambapo wataalamu wa mambo wanaotengeneza mpira wa miguu walitengeneza nafasi 11 uwanjani. Mchezaji wa kwanza mpaka wa 11 kukamilisha idadi ya kikosi ambacho kinacheza kwenye pitch ama uwanja wa mpira wa miguu. Lakini wataalamu wa mambo hawakuishia hapo, walitohoa nafasi ya 12 ambayo kiasili huyu ni shabiki ambaye anavaa jezi nambari 12 mgongoni. Shabiki ndio mtu pekee ambaye anaweza kuisemea timu yake kwenye kile ambacho kinaendelea kwa wakati husika. Hawa ndio huwa wanatoa maoni kwa uongozi na wachezaji husika, na hawa pia ndio ambao timu zinacheza kwa ajili yao. Nikufahamishe tu, shabiki ndio mtu ambaye haondoki milele kwenye timu ya mpira wa miguu duniani. Wachezaji wanapita, makocha wanapita, viongozi wanapita, lakini mashabiki wapo kwenye timu zao milele milele na milele. Leo nipo Karume, Dar es Salaam. Lengo ni kuzungumza na mashabiki wa soka kufahamu nini wanakiona ama maoni yao yakoje kuelekea michezo hii ya michuano ya kimataifa ambayo inaendelea kwa sasa. Simba akiwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Yanga akiwa kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wao wanamuona nani ana nafasi nzuri ya kufuzu hatua inayofuata kutoka hatua ya makundi kuelekea hatua ya robo fainali. Hapa ni Karume, Dar es Salaam. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, na hii ni Wasemavyo. Tukawasikilize mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu wanasemaje kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo inaendelea. Udhamini mnono tunapoa na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Tuko pia na Njoo Kariakoo 2020, pasina kuwasahau Mine Labs, wataalamu wa kupima madini kwa viwango vya kimataifa. Anayekupa picha angavu ni Asha Kabuga Expensive. Tuzungumze na wadau wa michezo. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Charles James. Ni mshabiki na mpenzi wa timu ya Simba. Kwa Simba ninavyoifahamu mimi, kwa kuiona ilikuwa uongozi haupo sawa.
Endelee.
Kwa Simba ninavyoiona kwa sasa hivi uongozi ulikuwa uko sawa, lakini baada ya kwenda kucheza ile mechi yao ya Vempers kule, baada ya kumaliza na kupata ushindi, kwa hiyo wapenzi na viongozi wote wa Simba walisema sasa hivi tuandae sehemu ya kuhifadhi magoli. Kwa hiyo ina maana hapo moja kwa moja lazima Simba ifuzu hatua ya robo fainali
Kwa hiyo kabla magoli
Moja kwa moja.
moja kwa moja, hiyo hakuna upingamizi.
Mtani wako?
Kwa Yanga mimi sina uhakika naye, maana Yanga sisi miaka yote tunazoea hapa nyumbani, ugenini, yani siwezi nikaisemea Yanga, labda nimpishe mwenzangu huyo hapa anayekuja.
Sawa, nikushukuru sana.
Hebu msikilize na huyo hapa.
Karibu hapa tuzungumze.
mwananchi
Niambie.
Jina kwanza nani?
Mimi naitwa Mohamed Omari.
Mohamed Omari. Michuano ya kimataifa inaendelea hii, Simba na Yanga zinashiriki.
Yaani mwenye hatua nzuri ya kufuzu anajulikana kwamba ni Yanga da Afrika. Lakini hao watoto wa Mudi wanajisumbua tu.
Kwa nini Yanga nafikiri?
Si unaona jinsi Yanga jinsi walivyo, kwanza wana wachezaji wazuri, tunajiamini, hatubebwi, sio kama watoto wa Mudi. Yaani kwanza sasa hivi mwaka huu wamefeli. Yaani kikosi sio kizuri.
Watoto wa Mudi ni wakina nani hao?
Hao unawajua, si hawa hapa katikati wanajidai watoto wa mjini.
Njoo hapa Shabani, njoo.
Timu yenyewe wazee, si tuna vijana damu ya moto.
Sawa, nikushukuru. Sawa, nikushukuru sana.
Unaona, lakini watoto wa Mudi wanajisumbua.
Njoo baya shebi, njoo hapa.
Sawa, mtoto wa Mudi huyo.
Ngoja wawakilishe tu. Wewe ngoja, yani pale pale ilipoishia mwaka huu hawafiki hata mbali.
Tunang'ata huku tunapuliza mapanya.
Yaani mwaka huu wanarudi mapema sana hapa. Kule wanakosa na hapa nyumbani wanakosa.
Sawa, asante.
Poa.
Bwana kaka, sijui tuzungumze, angalia kidogo. Hali yako?
Ah, mzuri.
Jina nani?
Jina Shabani.
Shabani.
Shabani maneno.
Michuano ya kimataifa inaendelea hii.
Wote wawili.
Wote wawili.
Simba Yanga wote wana nafasi ya kufuzu.
Kiwa na michezo zaidi.
Wa michezo kabisa. Wote wawili Simba na Yanga wote wafuzu. Sasa michezo ya maisha hapa mbili nyumbani.
Kwa nini? Kwa nini wana nafasi?
Kwa sababu hapa tuko nyumbani.
Na mechi mbili mbili.
Mbili mbili. Sababu mbili mbili kila mtu ashinde mechi zake mbili.
Sawa sawa.
Simba ashinde na Yanga ashinde, wote waende. Na mama mwenyewe, mama Rais, Mama Samia mwenyewe afurahi. Sasa timu zote mbili zimeenda robo finali.
Mtani wako namtakia kheri.
Namtakia yetu naye aende tu ashiki kama alivyoshiki sisi.
Sawa sawa. Bana, nikushukuru sana.
Haya.
Umependeza na jezi yako.
Haya, asante.
Asante.
Mimi naitwa Ali, ni mkazi wa Kiwalani. Na shughuli zangu na nini machinga hapo.
Michuano ya kimataifa inaendelea hii kati ya Simba Yanga.
Sinaonekana na maana kwa nini nitashindwa kujibu kwa sababu kinachoonekana kinaonekana kabisa Yanga na uwezo wa kufuzu.
Mchezo unafuata dhidi ya Bamako. Mchezo ambao Yanga anakwenda kuchukua alama tatu, ile hali kule nyumbani kwa Bamako alichukua alama 4.
Hapo lazima tushinde.
Okay. Lazima.
Lazima, yani lazima tushinde kuanzia tatu, yani mwisho tatu, zaidi zaidi hapo.
Na hatua inayofuata mnafuzu.
Tunafuzu.
Sawa. Nikushukuru sana.
Poa poa.
Nani?
AKA Morrison, naitwa Abubakari Omari Mwando, AKA Morrison. Wenye nafasi wazuri ni sisi wananchi,
Kwa nini?
kwa sababu TP Mazembe amegongwa kwake, tuna game naye Na jamaa nani tulicheza nao juzi? Bamako. Si wanakuja hapa tunaanza na wao au timu Simba wanakuja kwa tarehe 8.
Tarehe 8.
Kwa sisi tuna uhakika wananchi tunatoboa nafasi ya pili inatuhusu.
Okay. Nakuja tu inayofuata.
Ila Simba Mwarabu si anakuja, tukimaliza wote Mwarabu anakuja hapa. Wao na Mwarabu na sisi na Mwarabu. Kwa hiyo Simba namuombea wewe mtani wangu asipite ili mimi niondoke.
Asipite. Sawa, Morrison nikushukuru sana.
Haya.
Tunajua taifa Simba itafanya vizuri kwa sababu Simba kwa uwanja nyumbani wafanye masiara. Natosha.
Kwa mna uwezekano wa kufuzu hatua ya makundi na
Hatua inakuja tuendelea vizuri tu. Hata Yanga pia kwa taifa na vile vile. Jirani zetu na ndugu zetu nao watafanya vizuri kwa sababu naona changamoto kubwa vile vile.
ukiweka Simba na Yanga kwenye uwiano wa kufuzu, nani ambaye unaona ana nafasi nzuri ya kufuzu hatua inayofuata?
Tunafuata Simba.
Mimi naitwa Kasim Makongoro, mzoefu wa mchezo wa mpira wa mguu wa muda mrefu
Simba Yanga.
toka mwaka 1970 nashiriki masuala ya mchezo wa mpira mguu.
Simba Yanga.
Mimi ni mwanachama wa Young Africans. Kama watatumia kete zao vizuri, basi wataingia nusu finali, robo final, sababu timu zote wanazocheza nazo zote kiwango kimoja. Wakitumia vizuri wanaingia robo final, sio kwamba Yanga au Simba, zote nimeona viungo vyao vina nafasi ya kuingia robo final.
Umewasikia wana michezo mbalimbali hapa Karume wakupa maoni yao kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Wengi wanasema Young Africans ana nafasi nzuri ya kufuzu kutoka hatua ya makundi na kwenda hatua inayofuata, lakini wengine wanadai zote zina nafasi ya kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua inayofuata. Hatujawaacha pia wa Simba ambao wao wanamuona mnyama ndo ana nafasi kubwa ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Yote ilikuwa ni kupata maoni ya watu ambao hujawahi kuwasikia mara kadhaa, ama ni ngumu kuwasikia, lakini wanacho cha kuzungumza kwa timu zao kuelekea hii michuano ya kimataifa ambayo bado inazidi kupamba moto. Mchezo unaofuata wa Yanga ni nyumbani Dar es Salaam, Benjamin Mkapa dhidi ya Real Bamako. Mchezo unaofuata wa Simba ni Benjamin Mkapa pia Dar es Salaam dhidi ya Vipers kutoka pale nchini Uganda, ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na mimi ni Hussein Mchomvu Diego. Udhamini mnono tunapewa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji na watengenezaji pia wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Niko na Asha Kabuga, Madam Expensive, anakupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Umeenjoy Wasemavyo? Karibu tena mwanamichezo. Kwaheri.